Mipango yao madhubuti kabisa kule nyuma kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Mubarak Madhambi weka tena, mimina ndani huku, weka tena kule. Coastal anaandika bao la kwanza, ni bao la kwanza baada ya kujichanganya walinzi wa timu ya Mtibwa, na inawapelekea wanatangulia mapema katika dakika ya 10 ya mchezo, wakiwa nyumbani wakicheza kabisa ile Haji Ugando na kuweka nafasi ambayo inawatanguliza vijana wa timu ya Coastal Union, na wanapongezana kwa kazi nzuri. Vincent Abubakar ametumia vizuri udhaifu wa walinzi wa timu ya Mtibwa na kuweka nafasi ambayo inawafanya mashabiki wa timu ya Coastal Union. Tazama hii namna ambavyo alivyoweza kupenyeza ule mpira, na huku akidhani kwamba pengine nafasi ile inaweza ikawa hafifu. Haji Ugando, mchezaji ambaye ana utulivu anapoingia kwenye 18 ya adui. Vincent Abubakar weka tena, ingia ndani kule, wanapoteza nafasi ile na kuwatia msukosuko vijana wa timu ya Mtibwa, ambapo mpaka dakika hii wana kazi kubwa ya kufanya. Haya, jaribu kuangalia kule, shuti linakwenda nje. Taanza Coastal Union, weka maridadi kabisa la kwenda kule, bado Kado anaudhibiti chachari hapa na pale, anakabiliwa na upinzani wa hali ya juu, chezewa ndivyo sivyo pia na kumfanya Makanga aje upande wa kushoto, lakini bado inaonekana dhahiri shahil hali imekuwa tete pia kwa upande wake. Ni kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu inapokuwa nje ya ukingo wa mita 18. Fikra tu za haraka haraka, inawezekana ikawa Salum Kihimbwa amekwisha kata tamaa. Mabadiliko Mululi, Steven Ziga Masabo anaweka kule, anacheza kule, bado cheza vizuri kabisa mlinda mlango Mohamed Hussein. Ilikuwa ni nafasi kwa Mtibwa kuweza kuandika bao la kusawazisha. Dakika 45 zinawapeleka wagosi wa kaya ama mangushi, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba zamani walikuwa wakijulikana hivyo, kwenye chumba cha mapumziko wakiwa na hazina ya bao lao moja. Hatua ya 16 bora, karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. 1-1 Coastal Union 1 Mtibwa 0 kutoka dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mimina vizuri kule, anajaza kule, bado kwenda nje na kwani goal kick. Walinga mawazo jaza na mimina huko. Haya, wanatengeneza mipango Mtibwa Anasumbuliwa goalkeeper Mohamed Hussein. Baraka inawekwa tena vizuri, maridadi kabisa. George Makanga weka sasa kule, lakini goalkeeper Mohamed Hussein anaweka kwenye umiliki. Nafasi kwa Mtibwa, Kihimbwa weka kule, goal kick. Mkwaju wake unatoka juu ya lango, alipokea vizuri Salum Kihimbwa, ikawekwa nakshi pale, jaribu kupita kwa kasi. Yubo anaangalia sasa, aweka tena goal kick. Wachezaji wawili kwa mpigo. Maungio pale, makutano ya chuma na chuma, Salum Mayanga, na kama ambavyo umeona hapo mpishano wa vibendera vile na ushikaji wao ni madhubuti. Mabadiliko mengine kwa Mtibwa, wakifanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwa mpigo. Amekwenda kwenye benchi George Makanga na Jafar Kibaya anaingia kwa upande wa timu ya Mtibwa. Kibaya weka tena, goal kick. Ayubu anachezewa madhambi, amecheza ndivyo sivyo, na ni kadi ya njano. Chambo jezi yake nambari 17 na Miraji naye pia akiwa anajiandaa kuingia katikati ya manispaa ya jiji la Tanga. Baraka Majogolo aliona huwezi kuvuta hatua zaidi ya mbili, ni mpira wa adhabu. Chambo, haya wanajichanganya wachezaji wa Coast. Kihimbwa Salum, Kihimbwa, Kihimbwa cheza mpira ule kona. Hussein akapima vile vipimo, wameanza haraka haraka, nyanyua tena, gonga nguzo kwa mara nyingine, goal kick. Alitiwa msukosuko kidogo. Salum Kihimbwa alimwangalia vizuri mlinda mlango huyu Mohamed Hussein, ameacha nafasi kwa kiwango fulani hivi, akakichungulia kile kile kiwango alichokiacha. Kwa bahati nzuri mlinda mlango Mohamed Hussein alicheza namna ambavyo anahitaji. Pigwa vizuri kule, cheza mpira bado hatari kule, bado katika lango la Mtibwa, lango la Coastal wanaondosha, walikwisha nyanyuka baadhi ya wachezaji wa timu Baba Ubaya. Hii ndio ile ambayo pengine wanajaribu kulalamika wachezaji wa timu ya Mtibwa. Alikwenda akamaliza shughuli Pasco Kitenge. Alikwenda akacheza, ilikuwa ni nafasi ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine ingebadilisha sura ya mchezo katika dakika hizi za mwisho mwisho. Ya kucheza tu, lakini pia ni kiongozi pale kiwanjani. Haya, nafasi hiyo kwa Mtibwa, weka tena, bado anacheza, bado la haula. Kwa mara nyingine tena benchi la timu ya Mtibwa naambiwa upigwe ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mtibwa. Hawa ni mashabiki wenye raha kabisa, mashabiki wa Coastal Union wananikumbusha enzi zile, miaka ile ya nyuma, mashabiki wa Coastal wakiongozwa na Bwana Kaka. Weka sasa Abduli, Abduli Jioni, Abdul Hamis anaandika bao la pili kwa timu ya Coastal Union na ndio bao lake la pili pia katika mashindano ya msimu huu. Abdul Hamis anawanyanyua kwa mara nyingine mashabiki wa timu ya Coastal Union, na pengine hata baadhi ya mashabiki wakizani kwamba pambano hili litamalizika kwa bao moja, anaweka bao la pili ndani ya nyavu kwa vijana wa Coastal Union. Wanaweka matumaini ya kucheza robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam. Ni shughuli nzuri kabisa ambayo alitanguliziwa mpira ule Abdul Hamis akaingia vizuri huku akimwangalia goalkeeper Shaban Hassan Kado amekaa vipi, na anatumia fursa hiyo mbele ya walinzi wawili Ibrahim Ame na Salum Kanun, akiwazidi maarifa, anajaza mpira ule ndani ya nyavu. Shughuli inakuwa ni nyepesi kabisa na mambo yanazidi kuwa magumu kwa Mtibwa Sugar kwa dakika ama sekunde zilizosalia. Ingawa mchezo wa mpira wa miguu unasema kwamba Coastal Union 2 Mtibwa 0, mpira umekwisha na Coastal Union wanatinga robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam. Wanawatandika Mtibwa mabao 2-0 na shughuli inakuwa ni nzuri kwao. Coastal Union 2 Mtibwa 0. Mimi ni Hassan Mvula, asante na kwaherini.